Kweli
Tatu mtungi.
hata usimuona
Tatu yai.
umeona, lakini
Si kawaida hii kwa Coastal Union.
of course goli tatu ni nyingi sana. Imetuuma ikichagizwa pia na michezo miwili ya nyumbani tumepata tumeambulia alama moja moja, imetuuma sana kuja kuchukua goli tatu hapa Mwanza, mchezo ambao maandalizi yetu yalikuwa ni kupata alama tatu na imetugeukia sisi, haiwezi kuwa furaha kwetu. Lakini mwalimu ameona kilichotokea na benchi lake la ufundi, wachezaji pia wakati wanatoka vyumbani hapa wanazungumza machache, nao pia wameelewa mistake walizozifanya. Viongozi wetu pia wameona kilichotokea. Kipindi cha kwanza tumejitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu, lakini kipindi cha pili wametuweza, wamechukua mchezo, wametumia nafasi walizotengeneza, goli tatu, tumeangusha alama tatu CCM Kirumba. Tuna mchezo mwingine Mbeya dhidi ya Prison. Kwa hiyo tutoke hapa tunafunga safari ya kwenda Mbeya, inshallah tunakwenda tena kupambana Mbeya.
Safari ndefu hiyo.
Of course Mwanza Mbeya parefu sana. Mpaka uje upate Dodoma si haba. Uanze Dodoma pale utafute Iringa, Mbeya, huku matokeo yakiwa kama haya,
Iringa. Story zinakuwa fupi.
hakuna ambaye anatamani hicho kitu. Lakini ndio ishatokea football. Mchezo mpira wa miguu, mchezo wa makosa, si ndio shekhe? Fanya makosa watu wanatumia nafasi wanakuadhibu, ndio kilichotokea leo sisi. Tumefanya makosa ya football, watu wametumia nafasi, wametuadhibu. Inshallah tutajaribu mchezo unaofuata.
Mechi sita hamna ushindi hapa.
Of course
Mmefunga mabao mawili tu kwenye mechi sita.
ambao tumeambulia sare
Mechi sita mmeambulia sare mechi mbili.
mechi mbili tumeambulia sare kuchukua alama moja moja. Tumepoteza dhidi ya Yanga, tumepoteza dhidi ya Azam, tumepoteza kwa Namungo na leo tumepoteza hapa na Pamba. Kiujumla takwimu za mechi sita si takwimu nzuri, si ndio bwana? Hatuwezi kukaa kuanza kufurahi tuna takwimu nzuri, hapana.
Na katika mechi 13 umeshinda mechi mbili.
Nafikiri sahihi, inabidi tukae chini tuulizane na benchi yetu la ufundi na si viongozi tujue cha kufanya. Nafikiri inshallah tutarudi tukiwa imara zaidi kwenye mchezo dhidi ya Prison. Huu ni wakati ambao mashabiki zetu wanachama tunapaswa kutokata tamaa, ni kuipa timu moyo, kuwapa wachezaji moyo, viongozi wafanye kazi sasa, mwalimu pia naye azidi kufanya kazi yake ili kuhakikisha tunakuwa na matokeo mazuri kwenye mchezo unaofuata.
Ni kama mmekutana na Pamba ya surprise hivi. Tofauti na ulikuwa unaizungumzia.
Hapana, hapana. Hata mimi nilikuwa before mchezo haujachezwa nilikuwa nawaambia Pamba na timu nzuri, kocha wao Baraza, wachezaji ambao wanao kwenye kikosi chao wachezaji wazuri so far. Kwa hiyo ametuzidi kwenye mchezo wa leo, lakini haimaanishi ametuacha daraja kubwa, kwa sababu hata msimu uliopita hapa tulipoteza goli mbili, akaja Mkwakwani akapoteza kwa goli mbili. Kwa hiyo tuligawana alama tatu huku tatu kule nyumbani Mkwakwani. Na msimu huu tumeanza naye hapa, bado hajaja nyumbani huyu, tumefungwa hapa goli tatu. So far tutakwenda kurekebisha Mbeya dhidi ya Prison tarehe 10, tunashuka tena dimbani dhidi ya Prison. Nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia kama mipango yote itaenda sawa, tutakwenda kuwa na matokeo mazuri inshallah. Tuna haja ya kujiuliza na kufanyia kazi ya madhaifu yetu.
Pole sana msemaji.
Shukran.
Ni kama nimekutana na Moza akaniambia kama haijapungua kilo leo sijui.
Kwa mna nivizie nipungue.
Mimi sio mimi kwa sababu yani namna magoli ambayo yamefungwa yani alikuwa anakutazama pale jukwani, ni kama alikuwa anakuonea huruma sana.
Sawa, nimepokea.
Ni goli gani ambalo limekukosha sana? Yaani unaona unasema da, ile goli lilikuwa gumu hata kipa kuchukua lile.
Okay.
Uliona?
Wewe umeona?
Ilikuwa gumu ghafla msemaji.
Umeona?
Mimi goli la tatu kweli nijiulize yani ilikuwaje?
Sawa, angalia marudio kupitia Azam TV bwana. Kilichotokea uwanjani kila mtu ameona, walioangalia kwenye TV, walioangalia hapa. Hata sisi tumeona. Inshallah tutakwenda kujiuliza Mbeya hii hapa tushafunika.
Tushafunika hiyo.
Imepita. Mwenyezi Mungu ndo katuandikia hicho tulichokipata hapa. Kwa hiyo tunaangalia kilichopo mbele ni Prison. Nafikiri wachezaji wetu pia inabidi mindset zibadilike sasa. Ndio ishatokea, muda hawezi kurudi nyuma, matokeo hayawezi kubadilika. Tunapaswa kuangalia mbele kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prison. Nafikiri ni hayo tu.
Nini ambacho naambia wana Coast sasa?
Tuendelee kuwa watulivu kwa sasa. Najua namna ambavyo haya matokeo yanaumiza kwa mashabiki wetu na wanachama. Najua jinsi ambavyo watu wanapata tabu, wanakerekwa na hichi kinachotokea, lakini ni football. Kwa hiyo nawaomba kwa unyenyekevu wa kiwango cha lami tuendelee kuwa watulivu kwa sasa. Mazuri yako mengi yanakuja, tuamini kwenye kikosi chetu, tuamini kwenye kile ambacho mwalimu anakifanya. Inshallah kadari yetu pia sisi itakuja. Tunakwenda kufanya vizuri Mbeya. Nafikiri ndo kitu ambacho tutakuwa tuwaze kwa sasa hapa. Tusahau Kilichotokea Kirumba imeshatokea, tuachane nayo, twende Mbeya tukajiulize tena.
Mara ya mwisho kuna siku tulizungumza mimi na wewe, sikumbuki ilikuwa ni lini, ukaniambia miongoni mwa vitu ambavyo mnavitamani kama Coast ni kurejea katika michuano ya kimataifa. Kwa sababu mlishawahi kuonja ile hamu na mkaona namna ambavyo utamu wa kimataifa unakuwa. Kesho tunajua vilabu vyetu vinne, baadhi vitakuwa uwanjani. Kidogo tu neno lako kuwatakia heri ama unaweza kusema chochote wawakilishi wa Tanzania.
Kila la heri kwao. Kila mtu akatafuta alama tatu kivyake na heri, atakayeshinda atakayefungwa alhamdulillah.